Yesu atukuzwe kanisa. Naitwa Naomi David, natokea Iringa.
Unasemaje?
Nimekuja hapa ni kwa kuhani
Uko hapa unasemaje sasa hivi?
aniombee nitoke kwenye uchawi.
Nani amekuingiza kwenye chama hicho?
Ingia kwenye uchawi babu yangu, ila sasa hivi amefariki mwezi wa 6.
Alikuingiza toka lini?
Aliniingiza naelekea tokea mdogo, ila mimi nilikuwa sijielewi, maanake wazazi wangu walifariki.
Amekuingiza ukiwa mdogo. Amekupa kazi gani?
Kukaba.
Unakaba watu?
Yes.
Unakabaje? Unanyonga? Eh?
Na wakalia wakiamka asubuhi, vichwa, migongo inawauma.
Yes. Yes.
Kwa hiyo we kazi yako ni kukaba. Eh?
Ndio.
Kwa hiyo ukimkalia mtu kesho anaamka anaumwa. Sasa unawakalia watu wangapi kwa siku?
Mpaka babu atakao niagiza ndo wao naenda
Wanakuwa idadi yao inakuwa watu wangapi?
watatu wanne.
Unaenda kila nyumba unamkalia. Lengo ni nini hasa ukishamkalia? Lengo linakuwa ni nini?
Basi tu yani la najisikia la.
Wewe unajisikia raha. Hebu acha kushika sidiria kwanza tuongee.
Yes.
Unaweza ukatuloga na sidiria. Anachomoa chomoa mikanda ya sidiria, sijui akaweka irizi au kitu gani, tusije tukalewa hapa bila kunywa.
Yes.
Kwa hiyo wewe ukikaa unasikia raha. Yaani unapomlalia mtu wakati amelala kitandani kwake, unalalia kifuani au unamlalia wapi?
Namlalia kulingana na babu atakavyonielekeza, kama mgeuze mgongoni na mgeuza.
Alafu ndo unasikia raha. Eh? Una enjoy yani. Mbona wachei wana raha za kijinga sana?
Hapo.
Yaani mtu akikugeuza mgongoni akakukalia eti anasikia raha.
Yes.
Hebu wasomee kidogo. Angalia jirani, mwambie tafuta kazi nyingine ya kufanya. Mwambie hiyo haifai. Kazi nyingine tofauti na kukalia watu, unawakaba washindwe kupumua au unawanyonga usiku.
Sijawahi kuwanyonga, na wakalia tu.
Unawakalia tu. Na ukishamkalia mtu unamwachia mikosi. Kwa hiyo unamnyea, yani unajisaidia amo. Eh?
Ndio.
Yes.
Huo mkosi mwingine huo. Mbona umepigwa butwa? Akikukalia akuachi hivi, lazima akuachie kinyesi.
Yes.
Ndio mkosi huo. Aise, utakuwa umewanyea wengi sana.
Hapo.
Hebu sema naikataa hiyo roho ya mikosi.
Hiyo roho ya mikosi. Yes.
Kwa hiyo miaka yote inakuwa ndio kazi yako sasa. Anakuwa anakutuma kwa watu waachie mikosi na kuwakalia na nini hivyo.
Ndio.
Aise.
Yes.
Pia amemtoa mdogo wangu kizazi mmoja.
Amen.
Amemtoa mdogo wangu kizazi mi wakati huo kabla sijazaliwa.
Mama yako yuko wapi?
Mamangu mi alifariki
Mama yako aliyechukuliwa kizazi yuko wapi?
yule pale
Hebu mwite.
na mdogo.
Yes.
Hebu mpe maiki. Haujawahi kuzaa?
Nimezaa mtoto mmoja kuanzia 92 mpaka sasa hivi sijapata mtoto.
Mwaka 92 mpaka sasa hakuna tena mtoto.
Ndio. Mpaka sasa hakuna tena.
Aisee.
Yes.
Mwaka 90 1992.
Na mbili. Ndio.
Kutoka hapo hakuna tena mtoto.
Hakuna tena.
Kizazi chake amekiweka wapi?
Alikuwa anakataa kuniambia, alisema ukining'ang'aniza na wewe naweza nikakutoa kizazi chako, sema cha kwako hakina nyota.
Kwamba cha huyu mama ndo kina nyota. Manake kina watoto ambao ni mastaa, sio?
Eh.
Kitarudi mama, unaenda kuzaa, utazaa.
Yes.
Ruka juu, sema njoo. Sema lazima kirudi.
Lazima kirudi.